Nimekuja kukufuata wewe mwanamke kwa sababu wewe ndo ambaye ulimwambia yule mwanamke ajidai kwamba yeye mabega yamepanda juu na ameamua kuchukua kila kitu changu kama vile ni cha kwake, kama vile anajua mahali ambapo kimetokea. Nimefanya kazi kwa bidii miaka yote hiyo, nikatengeneza pesa yangu, nikapata vitu vyangu, na bado amekuja akavichukua kwa sababu ya usaidizi wako. Umeenda ukatafuta watu ukawalipalipa vipesa vyako kwa sababu na vipesa ili ninyang'anywe, Sebastian, ninyang'anywe mali zangu. Sikiliza nikwambie, wewe mwanamke usiyekuwa na bwana, unayepanga na njia kila mahali. Najua hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukaa na wewe mwanamke ambaye kwanza ni mkosi, ambaye umefanya mpaka bwana wako akaweza kufariki. Nikwambie tu, wewe mwanamke utachomwa na moto, na siku unachomwa na huo moto hadi mashavu yatapasuka, macho ndo yataruka mbali kabisa, kwa sababu umenifanya mimi Sebastian kama vile ni mpumbavu. Mnataka mali zangu mwanze kuzifanyia uhuni wenu.
Sikiliza nikuambie Sebastian, unajua na mimi naweza nikakuweka ndani kwa sababu unakuja ofisini kwangu kila wakati, unakuja kunipigia kelele wakati mimi nikifanya kazi. Hii sio nyumbani kwako. Hii sio nyumba yako wala nyumba ya shangazi yako wala mjomba wako wala mtu yoyote wa kwenu. Hii ni ofisi ya kwangu mimi Helen. Matatizo yako wewe na mke wako Tami usije ukaniletea mimi. Huo ni upuuzi wako. Unapokaa na mwanamke, unapomnyanyasa, tambua kwamba ipo gharama ambayo utalipia. Kwa hiyo usije ukanifuata mimi kwa matatizo ambayo umepitia eti unaniambia kwamba kimepanda kimeshuka. Sihusiki katika ndoa yenu. Wakati mlipokutana sikuwepo. Lakini hiyo haimaanishi kwamba nishindwe kumsaidia mdogo wangu Tami. Kupitia changamoto anazopitia unamnyanyasa na unamtolea maneno ya ukali. Yeye hawezi kujipatia mimba mwenyewe. Tunajuaje kama wewe ndo mwenye matatizo? Unamwacha mwanamke kwa sababu ameshindwa kupata mimba? Huyo uliyekuwa naye aliwahi kupata mimba?
Cha kuzungumza na mimi kama unazungumza na mdogo wako, nikwambie tu hichi ambacho mnachokifanya cha kuwaibia wanaume mali, alafu mnaanza kujitawala, mnaanza kujitandaza tandaza kama ulivyojitandaza hapa ofisini baada ya kumuua mume wako, nakwambia kitawatokea puani. Alafu mwanamke unaonekana, yaani sura yako na moyo wako ni vitu viwili tofauti. Umeninyang'anya kila kitu katika nyumba yangu, nusu ya mali zangu. Wewe unajua nilizipataje? Tofali nilizibebaje? Sikilizeni niwaambieni nyinyi, mali za mtu hazichukuliwi bure hata kidogo. Ni jasho langu, nilipambana, nilifanya kazi kwa bidii. Sasa mnawezaje kuchukua mali zangu bure? Haitowezekana hata mara moja. Nakwambia tena, mtalipia kwa gharama yoyote. Nitizame vizuri, mtalipia kwa gharama yoyote. Na wewe si ndo mshauri wake mkuu? Huo ushauri ambao umempatia utamtokea puani.
Sebastian, uache nikupatie ushauri wa bure. Najua unarandaranda kama mbwa aliyepata kichaa kutokana na kile kilichotokea mahakamani. Lakini hicho ndo kitu ambacho ulikuwa una deserve. Unaelewa? Ulikuwa ni lazima upate hiyo ili uweze kujifunza. Sio kila mwanamke wa kumshika ujinga, sio kila mwanamke wa kumbeba upuuzi. Sio kwa sababu nyinyi mnatunyanyasa tuweze kuwavumilia katika kila kitu. Kila kitu kina gharama yake, na hiyo ndio gharama ambayo umelipia. Sasa nikwambie, ningekuwa ni wewe, ningefanya kazi kwa bidii ili niweze kupata tena na pesa nyingine na mali, kwa sababu hapo unapoona ndugu yangu shaanguka. Alafu kazi huna Sebastian, una kazi unatafuta mtoto umlee na nini? Nenda basi, hao wanawake wote msururu wote umekaa nao, hakuna aliyepata ujauzito. Alafu bado unamwambia mdogo wangu kwamba hawezi kupata ujauzito? Una matatizo wewe. Huo muda nenda kajicheki. Wacha kunipigia kelele kama mbwa mwenye kichaa hapa ofisini kwangu. Toka.
Yaani unanifukuza kama paka, kama paka, kwa sababu tu ni mwanaume nisiyekuwa na hela. Hey, hizi hela, hizi hela, hizi hela zinanifanya nizaraulike. Nakwambia hizi hela zitanifanya niheshimike.
Baba, kuna jambo nataka nizungumze na wewe, na wewe pekee ndo ambaye utanipatia ufumbuzi, kwa sababu ni muhimu nikajua kuna tatizo gani. Labda uko zamani uliwahi kumdhulumu mtu yoyote, na kama ulimdhulumu, kwa nini ulimdhulumu baba? Kwa sababu hivi vitu vya dhuluma huwaga vinakuja kurudi. Kama sio kwa mzazi, basi kwa mtoto. Kama sio kwa mtoto, basi kwa mjukuu. Hebu niambie baba yangu, kulikuwa kuna tatizo gani labda ambalo mimi silijui?
Kudhulumu binti yangu, Hayo maneno ya kudhulumu umeyatoa wapi? No, Joseph, siwezi kudhulumu mtu. Jambo ambalo ninalolikumbuka ni jambo moja ambalo kulikuwa kuna mfanyakazi wetu mmoja ambaye huyo mfanyakazi tulimpatia sehemu aweze kufanya biashara, na alifanya biashara hapo kwa muda mrefu sana, lakini lilikuwa ni eneo la kwetu. Kwa hiyo alivyofanya biashara pale kwa muda mrefu, akawa hataki kuondoka, akawa analazimisha kuichukua ile sehemu, na nilimwambia kwamba ni kwa sababu ile sehemu haikuwa ni ya kwake na haikuwa ni sahihi kwake kuweza kung'ang'ania sehemu ambayo sio yake. Basi nikamwambia nitamsaidia kwa kumkatia sehemu ndogo, na hiyo nyingine nilikuwa na kazi nayo, nilimpatia tu aweze kufanya biashara.
Baba, huyu mfanyakazi ambaye unamzungumzia ni alikuwa anaitwa Gabriel.
Yes my daughter, alikuwa anaitwa Gabriel. Umejuaje hili?
Baba, nimejua kwa sababu yule binti ambaye amefungwa yuko magereza kule anaitwa Maria, Maria Gabriel. Baba yake ni huyu ambaye alikuwa mmempa hilo eneo akawa anafanyia biashara kama unavyosema, lakini alimwambia yule mtoto wake kwamba amedhulumiwa, na yule mtoto wake alikuja kwa lengo la kulipiza kisasi, akijua kwamba wewe umemdhulumu. Kwa hiyo baba, huyu baba nahisi alikuwa hana lengo zuri, na najua moyo wako ulivyo ni kama moyo wangu ulivyo. Huwa tunasaidia watu, lakini malipo ambayo tunayoyapata sio sawa na yale ambayo tumeyafanya. Huwa tunalipwa tofauti kabisa na vile ambavyo tumefanya, kitu ambacho ni kibaya zaidi na kinasikitisha zaidi.
Sasa mwanangu atalipa kisasi. Gabriel tayari alishakufa kitambo tu, na alipata ajali Gabriel. Nakumbuka, yes, anaweza kawa alikuwa na watoto si, yani sina kumbukumbu nzuri, lakini Gabriel na mimi tayari tulikuwa tumeshamalizana. Hata nyumba sehemu aliyojenga ni sehemu ambayo mimi nilimkatia. Anawezaje kusema kwamba mimi nilimdhulumu? Hiyo sio right thing to do baada ya yale yote ambayo niliyoyafanya. Na huyo mtoto wake hakupaswa kulipa kisasi. Analipa kisasi kwa sababu gani? Analipa kisasi kwa ule wema niliyomtendea baba yake? Still bado it makes sense. Sikiliza nikwambie mwanangu, unajua binadamu anapoamua kuwa mbaya hauwezi kumlazimisha kuwa mzuri. Still bado atataka kuwa mbaya. Kwa hiyo hicho ndicho ninachokiamini, lakini mimi sijadhulumu mtu and I have nothing to do.
Nakuelewa baba yangu, yawezekana yule binti amebeba tu maneno akayabeba hivyo akatembea nayo bila kuyaweka kichwani, bila kufikiria, bila kujua kwamba anachokifanya sio kitu sahihi. Ye kayabeba tu na kuondoka nayo, na hii ndo changamoto yake. Baba, mimi nadhani inabidi niende kule magereza nikaongee naye straight kwenye uso wake ili aweze kunisikiliza, na anaweza akafanya uchunguzi sehemu yoyote ile anayoitaka. Dad, katika hii familia tumeshateseka sana. Unajua kuna wakati mwingine watu wanawapa adhabu ambazo hata hatukustahili, kwa sababu hayo yote wanayoyasema sisi hayatustahili wala hayatuhusu. Kinachotuhusu sisi ni kwamba ili tuweze kukaa kwa amani na kwa furaha. Tumesaidia watu wengi, lakini wengi wanatusaliti. Ndivyo inavyotokea.
Gabriel atakuwa alikuwa mpuuzi sana na alikuwa anataka kunidhulumu kile kiwanja. Badala ya kusema ukweli, anakwenda kupandikiza chuki juu ya mtoto, wakasahau kwamba hata sehemu anayokaa ni ya kwangu. Hiyo ni wrong na haipaswi kuwa hivyo.
Kaka yangu, huyu mwanamke wako bado hajaacha hasira tu. Nikajua basi mnavyoendelea kuwa watu wazima ndivyo mambo yanabadilika, lakini nilivyokuja, mama ana makasiriko huyu kaka yangu, hata maji ya kunywa kunipa ameshindwa. Mke wako anashindwa kunipa maji ya kunywa. Seriously? Kaka, naomba tu nipatie hiyo ada ya chuo mimi niweze kuondoka.
Kwa sababu hapa naona kitakuwa kivumbi, na huyu mwanamke wako kama bondia kaka yangu, siku atakuja kukunyonga huku ndani. Atakunyonga kabisa na tushindwe hata kukuona. Kaka, mimi nilichokuja ni kukusalimu na unimalizia ada ya shule. Unajua chuo kinakaribia kufika mwishoni. Ni lazima nilipe ada ili niweze kufanya mtihani wangu wa mwisho. Na kakangu, unavyojua wewe ndo ambaye umekuwa ukinisomesha kila wakati. Labda ndo maana ananichukia huyu mwanamke wako, sijui.
Yaani Irene anashindwa kukupatia kama maji hata kakunywa, mdogo wangu. Maji ya kunywa ambayo hayanyimwi mtu. Huyu mwanamke nikwambie tu, niliingia kwenye matatizo makubwa. Mdogo wangu, unapokuja kuolewa, angalia na mtu utakayeolewa naye. Yaani hii sio furaha, hii ni purukushani ambayo nimeleta huku nyumbani. Lakini kwa sababu nilishaingia mwenyewe kwa miguu yangu mwenyewe, sijui aliniloga. Kwanza nikija nikimwangalia sasa hivi, najiuliza, hivi ni mimi kweli Gracious ndo huyu nilikuwa hata siwezi kula, sifurukuti, hata kupumua nashindwa. Unajua, wacha nikwambie ukweli mdogo wangu. Wakati mwingine najiuliza maswali. Gracious, wanawake walikuwa wengi na wazuri wa kupendeza, lakini nilianguka kwa huyu Irene. Sijui hata ni nini kiliniangusha. Sijui nilianguka kama helikopta, hata sielewi ni kitu gani ambacho kimetokea. Mdogo wangu, yaani nimebeba changamoto wewe. Hii hujui tu.
Kaka Gracious, lakini tayari umeshamuoa na tayari mmeshaishi kwa kipindi kirefu. Inabidi mvumiliane na mpendane, kwa sababu kaka Gracious, hizi hasira zote ni za nini sasa wakati mmeshakuwa watu wazima? Na wifi anachotakiwa kuelewa ni kwamba sisi hatumpingi, tunatambua kwamba yeye ni wifi yetu. Tunachotaka tu ni akutunze vizuri, na sisi tunapokuja basi atupe ukaribisho mzuri, kwa sababu sisi hatujamkosea kitu. Kaka Gracious, zungumza na mkeo bwana. Yeye sio kila wakati anakuwa na hasira tu kipindi chote. Wakati mwingine hatujaonana kwa miaka mingi, sijawahi kuja nyumbani kwenu kwa miaka mingi. Ananiacha hapa, anaondoka zake, anasema ujio wangu mimi haumuhusu, mara wewe haukumwambia. Kaka, kweli inafanyika namna hii? Mi nipe ada, mimi niondoke leo leo, siwezi kukaa.
Mdogo wangu, wacha nikwambie, huyu Irene ni kama paka ambaye anataka kung'ata lakini hawezi kung'ata, wala hata sikutisha. Mdogo wangu, leo tutakaa hapa mimi na wewe. Kwanza sijakuona muda mrefu bwana. Amelina, hey, yaani nilivyokuona nikasema huyu mtu aliyetokea Marekani ni wa wapi? Kumbe ni mdogo wangu mwenyewe Amelina. Hey, najua huko shuleni huniangushi, huko chuoni najua utakwenda kufanya vizuri. Unaniona kaka yako namna ambavyo ninakusomesha, yaani napata tabu we. Napata tabu, naficha visenti, wakati mwingine nataka hata nikale kitu kizuri, nasema nakumbuka nina mdogo wangu hapa wa kumsaidia, inabidi kale kapesa nikaweke nikafiche. Najua kabisa ukimaliza hako kachuo, kaka yako nitaanza kuishi kwa amani na furaha. Yaani na mpango hata niongeze mke mwingine, kwa sababu huyu sasa atanipeleka eda mapema, nitakufa.
Ha? Kaka, huyu mwanamke usimfanyie mchezo. Mi nakwambia ukaoe tena mke mwingine. Mtu mwenyewe hivi si atamuua kakangu. Angalia usije ukahatarisha maisha ya watu. Haya kaka, kama umesema hivyo, mimi sina cha kupinga. Lakini kakangu usijali, ndo mwaka wa mwisho wa masomo. Nadhani nikipata kazi nitakusaidia. Na usisahau mipango yetu tulioipanga. Bado nakumbuka biashara ya familia, na wewe ndo utakuwa msimamizi.
Sasa mdogo wangu, hapo unazungumza kabisa maneno mazuri ya kupendeza. Yaani Gracious, huyu ndo mtu amekuja sasa nyumbani tuweze kuzungumza biashara ya familia. Nilidhani umeshasahau mdogo wangu, kumbe bado una kumbukumbu nzuri. Yaani huwezi kuniacha mwenyewe. Mawazo nikakaa nikatafakari mambo yangu. Unakuja kila wakati na vitu unavyokuja navyo Leslie, najua sio vitu vya msingi ambavyo vinakufanya wewe uje unione mimi Mawazo. Umekuja na maelezo mengi, nikakwambia sitaki kukuona, nikajua tayari umeshaondoka, umeachana na mimi. Yaani kumbe bado tena umerudi. Hebu niambie, unachonitafuta ni kitu gani? Leslie, huna bwana? Si una bwana na familia iliyokuozesha ukakaa kwa bwana yako, ukakaa na watoto wako, Sasa unakuja kwa Mawazo, ni nini ambacho unachokitafuta kwa Mawazo? Na nisikukute bado huko pale nyumbani kwangu, kwa sababu nimeshakwambia uende nyumbani kwako. Pale sio nyumbani kwako, pale ni kwangu mimi Mawazo. Sasa hebu niambie, ni nini ambacho umekuja kukifanya hapa leo? Kwa sababu najua hujaja kwa mema, huna mema Lesley hata kidogo. Haya, jieleze.
Kiukweli nimekuja kwa kushangaa. Mawazo, unawezaje kuoa mtoto mdogo kama yule na ukamlipia pesa zote hizo? Eh? Yule mtoto sasa hivi alitakiwa awepo shuleni. Wewe ni kama babu yake, umemwacha kule nyumbani, ndo yuko na yule mtoto wako mdogo. Anawezaje kumwangalia mtoto? Anamwongozaje mtoto mwenzake? Unajua Mawazo, wakati unapofanya mambo yako inabidi utafakari hichi unachokifanya, je, ni sahihi? Sio kwamba unafanya tu kaka yangu kwa sababu umeamua kufanya. Mawazo, kwa nini hutaki sisi tukae nyumbani kwako? Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ujisikie kwamba hauna amani sisi pindi tunapokaa nyumbani kwako? Unajua kuna wakati mwingine nakaa najiuliza, hivi huyu kaka yangu yeye huwa anafikiria kwa ubongo upi? Napata maswali mengi sana katika kichwa changu. Hebu niambie ni nini?
Wewe utaachana na mambo yangu lini? Utaachana na mambo yangu lini? Ni mwanafunzi, ni mwanafunzi wako yule, ni mtoto mdogo, unamjua wewe. Sikiliza nikwambie, wewe unayesema ni mtoto mdogo, alikuwa ni mtoto wako, una kadi lake la kliniki. Sikiliza nikwambie, wacha kimbele mbele dada yangu, naenda na mambo yako. Mimi Mawazo, sitaki kukuona ukiwa hapa eti unaniendesha na kunipeleka kama punda. Mimi ndo ambaye ninaamua ni kitu gani ambacho ninakitaka. Yule mtoto naweza kumwamini hata kuliko nyinyi. Na anapokaa pale nyumbani, umemwona Eric aendi shule, umemkuta Eric ni mvuta bangi, ama uko tu hapo unasema, unaongea, una Mawazo kimepanda, Mawazo kime. Sikiliza nikwambie, yaani nikikukuta upo nyumbani kwangu, ikitokea nikaambiwa upo, yani hata umeweka mguu wako kwa bahati mbaya, utaniambia ni nini unatoa pale? Huna nyumbani kwako, si unapo kaa nyumbani kwako utulie.
Yaani Mawazo, unanishangaza, unanishangaza. Nakwambia tena Mawazo, kama una ndoto za kutoka hapa uende popote, nakwambia Mawazo, labda umechanganyikiwa kaka yangu. Hii kesi yako hii nimeifuatilia, ni kesi mbaya, ni kesi ambayo itakuweka huku ndani kwa muda mrefu, na kale katoto katakuja kujifaidia tu hivyo, kataondoka na mali, nakwambia. Na usije ukashangaa Eric akaja akawa mtu mzima, badala ya kumwita mama ukakuta umetengeneza, umemletea Eric mke. Hujawahi kuona mtu ambaye amezaa na mama yake wa kambo, hujawahi kuona. Sasa sikiliza nikwambie, yule mtoto ni mdogo, bado nguvu zake ziko juu. Unaleta tena na kakijana kako kameanza kukua, kameanza kubale, alafu umekaleta umekaeka kule ndani. Mawazo, unatakiwa ufikiri, ni lazima awepo mtu mzima wa kuweza kuangalia. Wacha haya mambo unayoyazungumza.
Wewe inakuhusu kitu gani? Inakuhusu nini? Hebu peleka ujinga huko, wacha kunitia nuksi sasa hivi. Nenda nyumbani kwako Lesley, ukakae na familia yako.